Bwana, ni mapema mno, tupo maeneo ya Lupaso Benjamin Mkapa, tupo na mgeni rasmi wa shughuli kubwa ya leo ambayo inaelekea kufanyika kati ya Simba Sport Club pamoja na ASEC Mimosas. Nipo na Mjengi Simba. Bwana Mjengi, leo tumeamka na kauli ya kiko wapi. Hiyo kauli ya kiko wapi inamaanisha nini? Kiko wapi kwa jambo la leo au kiko wapi kwa jambo lililopita?
Kiko wapi ni kwa jambo ambalo limepita jana.
Lililopita jana.
Hilo ndo tunajiuliza kiko wapi? Alafu kumbuka hii ndo ligi ya mabingwa. Sio shirikisho wala sio ligi kuu ya Tanzania ambao tunacheza tunajuana. Kule ndo kwa wakubwa sasa. Na ndio maana tunasema kiko wapi?
Kiko wapi?
Yes, lazima tuwaulize kiko wapi?
Kwani shughuli ndo amemaliza si bado?
Shughuli bado, lakini ndo mwanzo wa shughuli imeharibika.
Lakini hata msimu uliopita waliharibu mwanzo, baadaye walifika mbali kidogo.
Yeah. Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, yaliyopita yamepita. Na ndio maana mimi nikwambie kwamba Yanga baada ya kumfunga Simba Sport Club, sisi Simba Sport Club tumesema yashapita, ila wao wanalazimisha kwamba hayajapita, na ndio maana wanaendelea kufanya sherehe kila kukicha. Wanasahau kwamba kuna ligi ya mabingwa, wanasahau kwamba tuna mechi ngumu za kimataifa. Wao wanaendelea kusherehekea zile walizomfunga Simba, kwa sababu mashabiki wa Yanga mimi naona ni wakati mwingine watu wa ajabu sana. Kama juzi wameenda kukaa pale Karume pale, wameweka skrini kubwa, wanaangalia marudio ya Simba na Yanga.
Wanasema hayachoshi.
Mnaelewa? Sawa, hayachoshi kwa muonekano wao wanasema hayatoshi, lakini mimi nasema ni ujinga, kwa sababu walitakiwa wa focus kwamba timu yetu inaenda kupambana, inapeperusha bendera, inaenda kupambana kule ligi ya mabingwa. Nyinyi mnakaa pale Ilala na ni pale Karume mnaangalia magoli, alafu wanashangilia utafikiri mechi iko live, na wakati mechi ishachezwa wiki mbili zishapita.
Tuliwauliza wakasema walikuwa hawajaangalia vizuri, wale waliangalia siku ile walikuwa uwanjani, kwa walikuwa
Na ndio maana kuna siku nilikwambia kwamba Yanga wanachokifanya maana yake wameifunga timu bora Tanzania, na ndio maana kila wakikaa wanaangalia, hawaamini kwamba kweli walimfunga mnyama goli 5. Na ndio maana kama wanakuambia wanaangalia kama hawajiamini, wanaenda kurudia kuiangalia, maana yake wanahakikisha kweli huyu tuliomfunga ni Simba Sport Club tunemjua. Wameifunga timu bora Tanzania, na ndio maana hawaishi kuiangalia, wanasahau kwamba kuna mechi za klabu bingwa, na ndio maana yalichowakuta kule ndicho walichokipanda Yanga. Na hiyo ndo maana halisi nilikwambia ipo siku moja Yanga watakuja kumisi striker pale mbele, na ndio kilichotokea jana. Wewe angalia, ukimkamata Max Nzengeli, umemkamata Aucho, walifanya nini? Aziz Ki wameanza kumlaumu, anazurura tu.
Clement Mzize
Pacome Zouzoua unamuona kabisa kama goli la tatu wale uliangalia ilivyotoka. Ngome imeanza kwa golikipa kamtolea pasi.
dakika ya mwisho kabisa,
Imeenda pasi kwa beki, beki kairudisha golikipa, kaiacha kati, kapeleka. Mwisho wa siku kabisa unamuona Pacome Zouzoua, yani yeye anafukuzia upepo tu. Watu wanaenda ta ta, linaenda linakuwa goli zuri kabisa, goli la tatu. Sasa ndio unafundishwa kwamba ligi ya mabingwa sio ligi lele mama. Inachezwa kwa akili. Haiwezekani Gamondi wewe unaenda kufunguka ugenini. Wewe unataka kucheza mpira wako kama unavyocheza ligi kuu na Mtibwa. Ni ngumu kupata matokeo. Kwa sababu Yanga wanataka kupress kwa pamoja, alafu waje wakape kwa pamoja. Kwa sababu hawana striker.
kwa sababu hawana striker.
Yes, kwa mfano kama jana ukiangalia Max Nzengeli amekabwa, ambao ukiangalia Msonda alikuwa anashika namba 11. Maana yake Max Nzengeli kama akipanda upande wa Msonda, Msonda anaingia kati ili wapishane wakafunge. Ni ngumu. Ukiangalia Max Nzengeli amekabwa. Haya, ukija Aziz Ki pia alikuwa anaingia namba 7 ile ya kupanda. Maana yake kama huku Pacome akipanda, Aziz Ki anaingia kati wanapishana. Alafu wakati Mudathir Yahya aingie kati kama namba 8 pale akafanya akalete. Lakini wakishakaba wale pale Aucho, umeona timu imepoteana kabisa, wanazurura tu kule mbele.
Sawa, tu focus na kinachoenda kutokea leo hapo baadaye kati ya Simba Sport Club pamoja na ASEC Mimosas. Unaiona Simba kwenye nchi ya ahadi ya furaha kutokana na kikosi chenu kilivyo?
Yaani kwanza leo ndo tunataka kumuonyesha mwenzetu wa upande wa pili kwamba ligi ya mabingwa inachezwa vipi ukiwa nyumbani na ukiwa ugenini. Ndo leo hapa Simba Sport Club. Kwanza tuna mambo haya mawili muhimu. Kwanza mtani wetu Kavurunda, cha kwanza ambayo kinatupa sisi nini?
Kwa booking na maelezo zaidi piga simu namba 0764984080.
Nguvu. Tunataka kumuonyesha namna ya kucheza nini mpira. Sio, umeelewa?
Ni wakati wa kuvimba kikubwa na miziki ya kikubwa.
Alafu cha pili, sisi kama mashabiki, jana ametangaza bonge la kocha ambao siwezi kumuelezea sasa hivi.
Wote mnakaribishwa.
Bonge la kocha ambao siwezi kumuelezea sasa hivi.
Lakini kusema hapo hapo kwenye bonge la kocha, kwa sababu tumeona hata Mr.
Hatari.
Objective Robertinho pia ilikuwa ni bonge la kocha, mna furaha naye sana. Huyu benchi kai inavyosemekana, kuna mtu alinong'oneza kwamba huko amefukuzwa, amepoteza sana na hawa wenzetu wana kawaida wa kuchukua makocha walioshindwa. Hilo unalizungumziaje?
Unakumbuka siku moja nilikwambia kwamba Simba si mashabiki tunahitaji kocha ambaye alishafika nusu fainali au fainali kuchukua kombe. Unakumbuka? Lakini ndio kitu ambayo ilikuwa nakizungumza, ndio hiki ambayo kimetokea Simba Sport Club. Tumeletewa kocha ambaye ameshachukua haya makombe, kachukua Super League, kachukua kombe la shirikisho mwaka juzi kamfunga Yanga. Unaona ni kocha ambaye ameshafika nusu fainali, kashacheza fainali, kashachukua makombe. Ndio kitu ambayo ilikuwa nakwambia Simba inatakiwa tuletee kocha ambaye ameshafika nusu fainali na kwenda mbele, sio unatuletea kocha ambaye anaingia
Au mmemchukua kwa sababu ana kitu fulani alimtoa Yanga kikanuni?
hiyo no, sisi hatujamchukua kwa sababu ya kumfunga Yanga.
Kwa sababu Yanga wanamjua zaidi.
Kwanza kombe lenyewe aliyomfunga limeshafutwa na CAF, halipo tena. Utajivunia nini? Ila tumemchukua kwa sababu ukiangalia CV yake ni kubwa sana. Na CV sio lazima uingie kwanza kuGoogle kama miaka ya 90. Hii ni kizazi hiki hapa ambao unaona kabisa msimu uliopita alichukua Super League, si ndio? Ameshachukua makombe Afrika. Sio kocha wa mzaa mzaa, na ni kocha ambao kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata kocha kwenye ligi yetu ya Tanzania, na ligi yetu itaendelea kuwa bora kwa sababu tumepata kocha ambao alishawahi kuchukua nini? Makombe ya Afrika. Amekuja Simba Sport Club
Amekuja Simba Sport Club.
ambao ni Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, kamaliza kila kitu. Kasema lazima uje kwenye timu kubwa. Watu walisema oh, yule si dola ngapi, hawezi kuja Simba hawana hela, si nini na nini. Na Zamalek walikuwa wanamtaka. Na mimi nilijua kabisa anaenda Zamalek. Mpaka akaanza kusema watamrudisha yule si kishingo, si nini, kasema kishingo wa nini? Kashafanya kazi hapa kashindwa. Wakina Gomez unarudisha wa nini? Tunataka kocha ambao ndo kama huyu amekuja kuja kututoa na sehemu tunayotaka kwenda hatua nyingine. Na Simba Sport Club tumpe muda, hata kama tusipoingia kwa msimu huu, kwa sababu ameikuta timu ndo tumeanza mashindano. Kama tusipoingia hata msimu huu kwenye nusu finali, lakini najua msimu ujao ambao yeye ndo atasema nataka mchezaji huyu, nataka mchezaji huyu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba itakuja kutoboa, na ndo Simba itakuwa timu ya kwanza kuingia kwenye nusu finali.
Swala la Pape Ousmane Sakho upande wake wewe halijakutoa nje ya mchezo huu ambao mnaelekea leo kucheza hapo baadaye, au unahisi baadhi ya mashabiki hujawatoa nje ya mchezo kutokana na tumesikia sikia? Nadhani na wewe pia kama shabiki wa Simba Sport Club utakuwa umesikia ili swala la Ousmane Sakho kuwasababishia Simba mtikisiko fulani.
Mimi nasema alafu hakuna jambo zuri kama umeambiwa umekosea alafu unasema nimekubali nimekosea. Maana yake hata anataka kuuliza swali atashindwa kukuuliza zaidi kwa sababu umeshamwambia nimekubali nimekosea. Simba Sport Club baada ya taarifa ile kutoka wakatoa ripoti yao, kweli kilichosemwa ni kweli, si umeelewa? Na wakasema kwamba hili swala tunalimaliza hivi punde, si umeelewa? Kwa hiyo haiwezekani kusema kwamba Simba imefungiwa. Maana yake nini? Kufungiwa maana yake ili unashinikizwa ulipe kile ambacho unadaiwa. Usipofanya hivyo unaona huwezi kusajili kwa sababu sheria ndo inakubana. Na ndio maana Simba akasema ni kweli, hawajakataa.
Hiyo.
Umeelewa? Na wamesema kwamba kumbe Ousmane Sakho walilipwa Oktoba tarehe 2 Oktoba 2023, wakalipwa asilimia 50. Awamu ya pili asilimia 15 ndio iliyobakia. Maana yake ile asilimia 15 ndio ije iende kule ambayo inatakiwa kule kwenye klabu ambayo Sakho alitoka. Kwa hiyo mimi nafikiri hili swala haliwezi kututoa sisi kwenye reli kwa sababu tayari barua imeshajibiwa na Simba wanalifanyia kazi. Suni tutapata kwamba bwana swala lishaisha. Kwa hiyo swala la usajili Simba litaendelea kuwepo kama kawaida. Na hii sio ni inatokea kwa vilabu vingi. Hata Yanga ilitokea kuhusiana na mchezaji wao Bigima na hawajamlipa, wakaambiwa hawezi kucheza na nini, hawezi kusajili, wakalimaliza. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea, klabu inapofanya kosa basi watu wakienda wakifuata sheria basi unakumbushwa ili uweze kumlipa mtu apate haki yake, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nasema hilo sisi wala hatuna tatizo nalo kabisa, mashabiki wa Simba. Focus yetu ni leo kucheza na ASEC Mimosas.